Kwani Sheikh Ramadhani hajarudi mpaka sasa hivi?
Bado hajarudi.
Leo itakuwa na mizunguko mingi.
Inawezekana.
Na wewe hujapika hata kitu chochote hapa.
Sijapika chochote mpaka mume wangu aje hapa, atachobeba ndio ninapika. Hivyo una njaa?
Kuna kitu nataka nije kukwambia. Ndio nimetoka nyumbani kule, nikasema ngoja niende kwa mke wa Sheikh Ramadhani. Kule amenipiga marufuku, alijua kwamba nitakuja nitamuumbua.
Kwa mmeonana huko?
Nimemkuta kule kwenye nyumba mbovu mbovu kule ya Biti Beka, sijui anamuita kule.
Ah.
Kule kuna mwanamama kule amekuja mgeni. Na yeye nzuri amekushinda wewe uzuri.
Kana unachoniambia.
Bwana mimi nina uhakika. Nilikuwa nimemchukua video kule, ila sasa simu yangu mimi imedondoka. Imenidondoka jana kule. Nilikuwa napiga chabo. Ndio simu ikanidondoka kule. Ila ingebidi simu hapa nimechukua, ningekuonesha video.
Sasa wewe unaniambia mara ulikuwa unapiga chapo, mara mume wangu umemkuta kwa Mama Saumu. Mbona nakutilia mashaka kuhusu hilo unaloniambia hapa?
Sasa mashaka gani? Mimi sidanganyi mimi. Cha utamu sijawahi kumdanganya mtu. Kama hujui. Kuna mwanamama kule kaja mgeni. Weka jisahau wa kunyang'anyia.
Mimi hata sijakuamini yule mume wangu wa ndoa hawezi akatoka nje haraka haraka namna hiyo.
Ngoja. Sheikh Ramadhani yule kule yule. Anakuja. Akija hapo usimwambie chochote yule, atanipiga yule.
Sawa basi tunyamaze.
Haya sasa.
Mume wangu huyo.
Niambie mke wangu.
Karibu.
Sawa, asante.
Karibu nyumbani.
Asante. Huyu vipi?
Hata hujakaa.
Ah. Wewe bwana. Wewe nilikwambiaje kuhusu kule kuja hapa?
Kwani wewe
Ah, tulie. Nilikwambiaje wewe?
uliniambia?
Tulie. Mke wangu amekwambia nini?
Hamna chochote alichoniambia.
Hajakwambia chochote?
Hajaniambia chochote. Kwani imekuwaje?
Kweli mke wangu? Huyu nilikutana naye kule.
Be.
Huyu nilikutana naye muda narudi msikitini. Na wewe umekuja kufanya nini hapa?
Mimi nilikuja kumwangalia Zuu.
Umekuja kufanya nini na nilikwambiaje kuhusu kuja hapa? Nilisema wewe hapa usije. Umeelewa?
Nilikuja kumwangalia Zuu
Sasa mimi sitaki, toka. Umeelewa?
kwamba niende.
Toka shetani mkubwa, toka. Hebu toka.
Niende kweli.
Toka. Mke wangu huyu akifika tena hapa, nisimkute hapa. Nisimkute hapa.
Siuelewi mimi.
Nisimkute huyu.
Haya.
Huyu anayemuita Chabutamu nilikutana naye muda narudi msikitini. Kuna mambo fulani alinielekeza kuhusu huyu binti yetu. Aliniambia kuna kijana alikutana naye vichochoroni yani. Wana tuseme kijana wenyewe anasema mweusi, anavyoniambia mimi mweusi, mfupi, mgeni kijiji hiki tuseme, mgeni. Ana sijui chiniusi sijui. Nyenye mwengu. Kwa kuwa binti yetu ameanza tabia za kishenzi kishenzi, mimi naona hili swala la barua tulipitishe kwa haraka sana. Naona kesho nimpigie yule kijana aje mapema hapa tujue tunafanyaje kuhusu binti yetu.
Sawa, hamna shida. Sababu wewe ndio baba wa familia humu ndani. Sawa, pigie tu aje.
Tuseme inshallah.
Inshallah.
Odi. Odi.
Karibu. Nani tena?
Mgwani, mbona umechelewa kufungua au umeopoa?
Hamna mama. Karibu sana.
Ah.
Karibu kabisa. Bibi, mbona usiku sana?
Nilikumisi.
Umenishtua?
Mi bibi alinituma dukani, sasa ndio nimefika dukani pale nikakwaza wewe. Ndio nikaamua ule mchele nimpe mdogo wangu apeleke. Mi nije huku.
Ah? Maana nimelala hapa nimekaa nashangaa tu mara ghafla tu mlango unagongwa.
Ndio hivyo nilimisi kukuona.
Ah, hata mimi nilikumisi pia kama hivyo.
Yaani nilikumisi.
Hata mimi nilikumisi pia mke wangu. Yaani nilikumisi sana.
Hata mimi pia mke wangu nimekumiss. Ila naona kama muda umeenda hivi, inabidi wahi shuleni kidogo maana shughuli wakakuulizia. Unajua?
Haya sawa.
Jitahidi. Sije katokea mengine maana unajua bwana mimi sasa hivi kuishi na wewe bado kidogo malengo yangu hayajafika tunapotaka. Sawa. Jitahidi mke wangu, si unajua muda huu.
Haya.
Kwani usufeti? Kwa hiyo bibi yake amenitafuta mchana. Kumbe ndo alikuwa kwa malaya mwenzake huyu. Sasa huyu ngoja. Wewe ngoja bwana, ngoja. Nakusalimia bibi.
Safi kwema.
Sasa kwema kwamba kwa amani, hii sio kwa amani. Huyu hapo alikuwa ananitafuta na bibi yake kule. Bibi yake ametoka kwao, amenifuata mimi. Cha utani. Bibi yake alisikia sio anatembea na mimi, kumbe anatembea na mimi. Huyu mimi amenikataa.
Kwa hiyo nitafuta mimi nikusaidie nini?
Huyu hapo anatafuta na bibi yake lawama na kuchukua mimi leo.
Wewe uko unakujua?
Wao kwa ananijua mimi napelekaga maboga kule na ndizi. Bibi yake wewe nampelekea maboga ndizi, wanakuwa wanapika hapa.
Wewe unamjua?
Hapana, hata simjui. Shobo zake tu.
Hapana bro. Huyu mimi ananijua, alikuwa mpenzi wake. Ila huyu amechukua chukua hela zangu nyumbani kwenye kibubu kule, ameamua bora mimi.
Kumbe alikuwa mpenzi wako, sio mpenzi wako wa sasa, si ndio?
Sasa alikuwa ananiambia ananifikiria. Hapa ndo nilikuwa nakuja kuchukua jibu langu usiku.
Nisikilize bro. Acha shobo, usifuatilie katika maisha yetu, umenielewa?
Na ukome.
Sasa wewe Feti wewe.
Kwenda huko.
Ina maana mimi matusi anayenitukana bibi yake kule anachukulia kama masaa. Ila mimi najua mimi sina bahati.
Kwa majina naitwa Chautamu. Hii Chizi wa Mapenzi ni bonge la series kali sana. Fuatilia tu mwanangu. Fuatilia utaelewa.